Sasa tunasherekea Pasaka.
Wow.
What is the meaning of Pasaka?
Pasaka, the true meaning of Pasaka ni Yesu Kristo, the kufa na kufufuka kwa Yesu, na hiyo hapo ndipo imani yetu ilipo.
Uh-huh. Okay. Mhm. Okay. Mhm.
Pasipo hii season ya Passover, then inamaanisha kwamba hakuna Ukristo duniani.
Mhm. Okay. Okay.
Maanake ni kufa, kufufuka kwa Yesu Kristo, hapo ndipo imani yetu iko.
Mhm. Mhm. Na katika Agano ya Kale tulikuwa tunaona watu walikuwa wanachinja kondoo, na katika Agano Jipya sasa nini tofauti ya Agano ya Kale na Agano Jipya ni nini?
Wana wa Israeli katika Exodus 12 verse number 23 walichinja mbuzi na wakaambiwa wapake kwenye milango, na hiyo ndio ilikuwa kawaida, ndio destroyer asiweze kuwa destroy, na ilikuwa kawaida katika mambo ya zamani.
Mhm. Okay. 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 Mhm. Mhm. Okay.
Covenant, agano lolote lile lilifanywa na hawa watu wakitumia damu ya mwana kondoo, na ilikuwa ni kitu ya kurudia rudia, ni kitu tu ya kufanya almost daily.
Mhm. Okay. Mhm. Ukitenda dhambi unachinja kondoo ingine.
Ehe, unapeleka vitu kama zile, na ilikuwa ni jambo ambalo halileti amani, hakukuwa na ile wokovu pase.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Yes,
Na makuhani si walikuwa wanachoka sana kila siku, kila siku.
walichoka, na ndio maana Mungu kamtuma mwanaye wa pekee aje arahisishe kazi.
Aha. Okay. Okay.
Yohana Mbatizaji akibatiza katika Agano la Kale alija kama nabii, akamuona mwingine akija na akasema, "Behold the Lamb of God that taketh away the sins of men."
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Okay. Mhm.
Huyo ni Yesu, anaitwa lamb, kama ili zile mbuzi zilikuwa zinatumika.
Mhm. Kwa hivyo the difference between Old Testament and the New Testament ni kwamba Yesu alikuja mara moja, na tukipokea wokovu tunapokea mara moja, na that is that.
Yes, yes, na ndiye mwana kondoo wa hii Pasaka.
Aha. Okay.
Kwa hiyo tukimkaribisha maishani mwetu, anafanya mambo ambayo ni mazito yawe mepesi na maisha yetu iwe sawa.
Mm. Aha. Na si Yesu alipitia basi mambo mazito kwa sababu kama mwanakondoo yule ambaye anachungwa, anachinjwa, alikuwa anachinjwa kichwa, lakini huu ni binadamu anapigiliwa misumari. So wakati huu wa Pasaka, si uniambie ni majaribu gani, mambo mazito gani Yesu alipitia?
Nabii Isaia katika Isaia 53 akapatiana hayo yote, akasema kama mwanakondoo apelekao kichinjoni, basi Yesu akapelekwa, akateswa, kachapwa viboko, kadungwa mbavu, akatemewa mate, akawekwa nini taji la miiba.
Aha. Mhm. Okay. Mhm. Okay. Mhm. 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 Mhm.
Alipitia mateso mazito sana hadi ikafika mahali yeye mwenyewe akalia vile mbuzi hata haliagi, akasema, "Eloi, Eloi, Bwana Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?"
Okay. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Ni juu ya kuteswa kama vile ule mwanakondoo alikuwa anateswa.
Okay. So wakati tunasherekea Passover ama Pasaka, unaweza waambia washirika aje kuhusu hii Pasaka?
Kile ningewaambia ni kwamba msingi wetu ni Yesu, ndiye rafiki wetu wa karibu, ndiye msaada wetu wa karibu, ndiye pasipo Pasaka na Yesu, Yesu ambaye ni mwana kondoo wa Pasaka ndani ya moyo yetu hamna wokovu.
Mhm. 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 Okay. Uh-huh. Okay.
Kwa hiyo hii ni season ya baraka, season ya nguvu.
Mhm. Mhm.
Sherehe ambayo ni kubwa sana kwa Wakristo ni hii pia na Krismasi, lakini pia hii ina uzito mwingi, na ndio maana tunaisherekea hata tukiwa hapa kama family, tukijua ya kwamba tendo alilotenda Yesu hamna mwanadamu awezaye.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Uliniambia ukaniambia kuhusu Judas.
Okay. Hapo Judas, ukweli Judas alimkana, alimuuza Yesu na akajinyonga. Alafu kulikuwa na Peter ambaye alimkana Yesu, lakini tofauti ya Peter na Judas ni kwamba Peter alijirudia na akaomba msamaha na akaendelesha Injili. So Judas alijua na yake ikafika hapo. So kile naweza sema ni kwamba tukue washirika ama Wakristo ambao wataona ile faida tulipokea pale msalabani kupitia damu ya Yesu Kristo ambaye ni mwanakondoo.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu ya kwamba hata wanafunzi waliokuwa karibu sana na Yesu, walikuwa tu 12, walipotea.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Manake kile Yesu alipitia ni kama yule kondoo akichinjwa, na wengi hawangekuwa karibu na yeye.
Mm. Mm. So Baba Debia, mama Baba Jenga, Baba Ng'ang'a, wakati kama huu unaweza waambia washirika aje, Wakristo aje? Sahii kuna janga la corona, makanisa zimefungwa, Wakristo hawaendi kuabudu, wamejifungia katika manyumba, na tunaona wakati Yesu pia, wakati wa Pasaka, wakati Yesu alikuwa anasulubishwa, wote walitoroka, wanafunzi wakatoroka, wakamkana, na sahii tunaona kile kilifanyika ni kama kinajirudia kwa sababu ya corona. How can you tell your people, your members?
Kama vile Yesu hakuogopa, nasi pia tusiogope. Manake kuna kitu kinaitwa imani na pia uoga. Shetani hutembea kwa uoga, anapelekea watu uoga, na anaposukuma uoga dunia mzima, watu wanakosa kitu kinaitwa imani.
Okay.
Sasa hivi watu wanagonjeka na magonjwa mengine zaidi na mashida mengi kuliko hata korona yenyewe.
Okay.
Korona haiui watu kama magonjwa mengine. Aya, shida nyingi ambazo zimesonga watu sahihi ni kali hata kuliko hii ugonjwa.
Okay.
Maanake uoga ishakuja, shetani apate nafasi. Tunakemea roho ya uoga kwa maana the Bible says God has not given us the spirit of fear, but he has given us the spirit of power, the power of God and sound mind.
Of fear. Oh,
Kwa hiyo tunasimama na nguvu za ufufuo wa Yesu tukisema hatuogopi.
Amen.
Maandiko inasema zaidi ya mara 365, fear not.
Okay.
Hakuna mahali Yesu alitokelezea mtu akamwambia ogopa, aliwaambia wasiogope.
Okay.
Na ndio maana tunasema hii season hatuogopi, maanake hatuko peke yetu.
Amen. Amen.
Mary Magdalene akiwa alipoenda kwa kaburi Yesu alipofufuka akamkosa, akaogopa sana. Iko katika John 20. Alipoogopa sana na akaona hamuoni Yesu na akaona ako peke yake. Yesu alimtokelezea akamwambia usiogope, maanake hata kama hukuniona na unioni niko na wewe.
Okay.
Na mimi naambia washirika wote msiogope.
Amen.
Hata kama hamuoni msaada, already msaada uko kwenu. Kwa hiyo kitchen yako kuna msaada.
Amina.
Kwa hiyo bedroom yako kuna msaada.
Kuna msaada.
Kwa hiyo bedroom yako kuna msaada.
Kuna msaada.
Kila mahali, hata chini ya kitanda, hata nje kuna msaada.
Kuna msaada. Kuna msaada.
Na tunatangaza huo msaada kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen.
Tunaungana na mama na tunatangaza msaada kwenu.
Amen. Amen. Amen.
Utangaze mama kwa jina la Yesu.
Natangaza msaada kwenu. At this season we declare Passover in your life in the name of Jesus.
Amen. Amen. In Jesus' mighty name.
Let diseases pass over your doors in Jesus' name.
In Jesus' mighty name.
Let every failure pass over your doors in Jesus' name.
In Jesus' mighty name.
Let every spirit of lack pass your doors in Jesus' name.
In Jesus' name.
As we celebrate this Easter and Passover, we are covered by the blood of Jesus.
The blood of Jesus. The destroyer is defeated.
Amen. In